Keja jo ilikuanga ni bedsitter, alafu inaishi mademu kama saba. Kwa mademu saba, mademu wawili ambao ni sisters, hao ndio wenye nyumba. Hii mbogi ingine yote, sasa hawa mademu wawili walikuwa wote wameandikwa kwa bar, lakini kwa different bars, kwa pub tofauti tofauti, lakini haziko mbali na each other, ziko tu karibu na each other. Sasa hii mbogi ingine yote ni wale mademu hawana makao, sasa wanaendanga kumedi hapo kwa hizo bar, lakini juu ni mademu wasupu wasupu hivi wana attract walevi hapo kwa bar. Ndio unasikianga mazee, ukifungua bar mwanaume labda security, wewe andika mademu warembo. Kuna venye tu pombe huwa ina slap tu kama unaona kidemu kirembo kisupu hapo kinanukia vizuri. Sasa huu dem huwa anahostingia mademu juu wakikuja hapo mademu wakikuja hapo kazini, walevi watanunua, mademu wataleweshwa, bado watatoanishwa. Saa zingine kuna jamaa anataka demu fulani hapo, inabidi aongee sasa na huo demu wa counter hapo hivyo, yeye ndo wacheze kama yeye. Lakini biashara ni mingi, nyinyi si mnaelewa hii maneno, kwani lazima nishinde nikitangaza? So bana, hiyo keja ilikuwa inaishi kama saba plus mimi nane. Haya, umesikia ni bed sita. Hiyo ploti si ni Kahawa Wendani. Kunakuwa Hi guys. Good evening. It's 3:30 p.m. Ndo nimetoka the last errand of the day. And may we never go back home empty-handed after a day of hustling. So, nimejipata nimekuja delivery Nairobi Gate. Sijui kama mnajua Nairobi Gate iko along Eastern Bypass. Junction ya kwenda Githurai 45, junction ya kwenda Utawala na kurudi bypass. Hadi unaenda mtaani, nikajiambia kwani mi ni nani? Nipite hapo 45 nijishikie kijaba maini niende nitulie naye. Anyway, if you're new here, welcome to this channel. Sisi tunakuanga hivi kila siku. Hapa ni kwa Pedi wa Magood Times. My name is Mabeta. Mazuri, Mafom. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana. Na usubscribe so that and hit on that notification bell so that every time you get to upload a new video usipitwe. Leo story nazo zinakwenda kukuwa za jaba, lakini bado sijaishika niitie mkononi. Ukiishika tu niitie mkononi ni bado. Na mimi siko hapa ku encourage mtu yoyote afanye venye nafanya. Actually me, I'm against drugs, alcohol, jaba, cigarette. Ni venye sasa mi siko hapo kuongelesha mtu mwenye ashaanza. Juu kuongelesha mtu mwenye ashajua mihadarati, hiyo ni kama kutupia mbuzi gitaa. Mi niko hapa kuongelesha ule kijana ako shule, ule youth man mwenye alikuwa aende campus amekosa school fees ako mtaani, lakini bado haja discover jaba, haja discover fegi, haja discover vape. Huyo ndo msee mimi najaribu kumuongelesha. Hizi vitu ziko overrated. I swear to God, if you can, wachana nazo. Hebu ona kama mimi sahii nimefunga kazi, siku imekuwa amazing, nimejipa. Badala niko niende mtaani, niko huku naenda Githurai 45 kuwekea jaba. In the name ati ni jaba maini. Okay, ni ukweli ni maini, hiyo nayo si uongo. Nimenotice mtaani kwetu hakuna msee anauza jaba standard. Nimejaribu kubuy places mingi, wote wananiuzia matakataka. Na mimi kama cash money vaite mrome yo, mi ni kebs ya jaba, mi ni kebs ya miraa bwana, huwezi niuzia takataka na mi nalima kule home. So mnisupport mpaka nifungue duka ya Wameru niwaletee jaba maini, na watu wa Utawala wako na pesa, ni from here so watabuy. Kama huku kwenye naendea inauza kwa so, we kama hutaki wacha, lakini ni value for money. Anyway, sasa venye nimepita hii barabara nimekumbuka kwanza kuna time nilikuwa naishi Githu 45 na huku ni Mwihoko, bado hatujafika 45. Sasa mimi nilikuwa naishi Githu 45 place ingine inaitwa Mwiki Primary. Kwa karibu na stage pale kwa DO. Mazee, I can vividly remember before nihamie Githu 45 nilikuwanga naishi Dando. Penye nilikuwa naishi Dando nikaibiangwa kila kitu ya nyumba.
Hey, Mungu Baba ukinipea kama hii walai, I swear to God nitabehave. Hakuna kubeba mafrumbanya labda kwa boot kama hii tu. Mungu Baba, kama hii, kama hiyo, kama hii kwa hapa mbele. Anyway, so nilikuwa naishingi Dandora na huko Joyville bana. Ikakuanga story mrefu mpaka ikafika mahali watu wanasema oh, mimi ni prince nini. Yaani umaskini ni mbaya. Ukikuwa maskini unateseka, una job. Hadi watu wanaanza kuchukia bana, wanasema ati wewe una survive aje? Una job, uendangi job. Kumbe mazee una survive na grace ya God. Juu sasa God akikuachilia, si wewe ni hivyo. Mwendo umeumaliza. Mazee mi, that is why I keep saying I am here to brag about the things that God has done for me. Juu mimi bana, mimi if you need a reason to never give up in life, I want to give you, if not two reasons, just one. To just believe in my God. Juu Mungu wangu na yeye jua huwa ana perform mbaya. Angu shangi. Hey, cheki huyo msupa hapo kwa side mirror. Anyway, so venye niliibiwa vitu jo, ikabidi nimeenda kuhostiwa na beshte yangu huko Kahawa Wendani. Sasa huyo beshte yangu mwenye unajua maskini ananga makasiriko. Sisi na Kimeru tunasemanga kiatethura ni metho etune agia, which translates to maskini haezi kasirika. Unafanya tu macho inakuwa nyekundu, lakini sasa utakasirikia nani? Utakasirikia mwenye nyumba ulale nje. Sasa hii keja jo ilikuanga ni bed sita, alafu inaishi mademu kama saba. Kwa mademu saba, mademu wawili ambao ni sisters, hao ndio wenye nyumba. Hii mbogi ingine yote, sasa hao mademu wawili walikuwa wote wameandikwa kwa bar, lakini kwa different bars, kwa pub tofauti tofauti, lakini haziko mbali na each other, ziko tu karibu na each other. Sasa hii mbogi ingine yote ni wale mademu hawana makao. Sasa wanaendanga kumedi hapo kwa hizo bar, lakini juu ni mademu wasupu wasupu hivi wana attract walevi hapo kwa bar. Ndio unasikianga mazee, ukifungua bar mwanaume labda sijui wewe andika mademu warembo. Kuna venye tu pombe huwa ina slap tu kama unaona kidemu kirembo kisupu hapo kinanukia vizuri. Sasa huyu dem huwa anahostingia mademu. Juu wakikuja hapo mademu wakikuja hapo kazini, walevi watanunua, mademu wataleweshwa, bado watatoanishwa. Saa zingine kuna jamaa anataka demu fulani hapo, inabidi aongee sasa na huo demu wa counter hapo hivyo, yeye ndo wacheze kama yeye. Lakini biashara ni mingi, nyinyi si mnaelewa hii maneno, kwani lazima nishinde nikitangaza? So bana, hiyo keja ilikuwa inaishingi kama saba plus mimi nane. Haya, umesikia ni bed sita. Hiyo ploti si ni Kahawa Wendani, kuna kuanga na maji. Oh, maji itoke wapi? Maji ni ile ya kununua na mtungi sijui ya 50, alafu kupandisha mpaka fifth floor mbao. Alafu ndio sisi hao kuna mtu wako kazi kweli isipokuwa wenye nyumba. So mazee tulikuwa tunaamkanga asubuhi kama ni kwenda washroom, na unajua asubuhi karibu kila mtu anataka kwenda choo bana. Ni muende choo nyinyi wote na ni long call. Saa zingine huwa naona nilikuwa najikosea heshima na kujikosea, but I didn't know any better. Like that life chose me. If I was given a choice right now, I would choose better bana.
0 7 8 4 2 7.
Siwezi, I deserved better. But you know what? That life chose me. I didn't choose that life. So mnaamka asubuhi, mademu wanane, kila mtu aende long call. So unaingia washroom, unaenda long call, unachukua tissue, unafunika nayo hapo, unajaza jazili yako. Mwingine anakuja anajisaidia, anaweka tissue. Mnamaliza hiyo business nyinyi wote, alafu sasa mnachanga, mnanunua maji mtungi moja, mnakuja mnamwaga yote. Ndio sasa ina flash. Kutoka hapo kukojoa, sasa ukitaka kukojoa lazima uende ukakojoe huko kwa bar. Aya, mtu kama mimi sina kazi. So mi nabaki kejani, mimi na hustle yake hapo kwa simu tu. Si niko na nguo mbili, si eti hata niko na nguo. Sasa hiyo uko na t-shirt mbili, trouser mbili, kiatu moja. Sasa wewe labda umekesha mapombe zako, umekuja late, wengine waliamka mapema walienda Sasa si umekuja juu nguo ni hizo hizo, umefua tunguo twako hapo hivyo katrouser na ka-t-shirt. Ati ukiamka ndio upige luku uende hivi kwa baeso ukapige huko umocholewe mocholewe nini nini. Mazee mwenye nyumba si anafaa kwenda kazi saa 9? Si anaamka anavaa nguo zako? Si ukasirike. Ukikasirika ujue mahali utarudi jioni. Mazee, mi ndio maana mi nachukia umaskini jo. Umaskini inafanyanga unatreatiwa kama trash. Nikasha. Kom, kom, kom. Sawa. Watu waende wachukue maokoto. Mi huwezi nipata nimepata mara kidogo. Hiyo 500 yangu nimetengeneza, wacha tu nichome na siko mbaya. Nashukuru, nashukuru, lakini we, anyway. Sasa mazee, mwenye nyumba anaamka bana, anavaa nguo zako, anaenda nazo job. Si ukasirike, ujue mahali utarudi jioni. So mazee, nilikuwa nakaanga kwa hiyo nyumba, nikipata 100 yangu najisevia. Ni ile ushaikaa tu mahali unajua you, have you ever lived with someone and you know you are not needed there? Hawakutaki hapo, lakini sasa utadu nini? Hauna option. Nikakaa hapo kama miezi 3, nikipata 100 na save, nikipata mbao na save. Sasa nikapatanga doo ya kuhama. Alafu wacha mi niwaambie, mi nawaambianga time ya God ikifika, kila kitu ina falling tu proportionally into place. Sasa like a week before nichukue nyumba yangu, sasa nitoke huko kwenye nilikuwa nimeuziwa, ndio sasa nikuje Githurai. Tukahamanga jirani hapo hivyo kwa plot, tukahamanga msee. Alafu hiyo time akihama, I think kulikuwa na mattress yenye hakuwa anahitaji tena, anataka kuidispose. Venye mtu anahamanga anaacha vitu zingine kwa plot. Hey, huo jamaa akahamanga jo, akaachanga kwa plot. Sema kuona ni kaa God ameshuka jo. Jam tena. Sema kuona ni kama God ameshuka jo. Hiyo mattress nikaichukuanga nikaipelekanga kwa nyumba, nikajua basi mimi nishapata mattress. Pesa ya rent si niko nayo. Siku moja tu nikatokanga nikateremkanga mpaka Githu 45, nikakaa nikasakanga keja. Nikakaa nikasaka keja mpaka nikapata keja ya 3500 ya single room ya mawe. Nikaongea na landlord nikamwambia mi pesa ya deposit sina, kama utanivumilia nikulipange polepole nini nini. Sasa unajua ni ghetto na huko ndani huko interior, na nilikuanga plot ya chini ile yenye imejengwa ground floor na first floor. I think pia landlady ilikuanga nyumba ya mama. Huo mama alikuwa anafanyanga kazi kwa nini Marikiti asubuhi 4. By saa 7 saa 8 asharudi amejaa. So mi bana nikamwambia jo univumilie nini nini. Huo mama na yeye I think akanielewa jo, nikapewa keja. Nakumbuka kuhama kutoka Kahawa Wendani mpaka Githurai 45 nilijihamishanga mwenyewe na mgongo. Nimebeba mattress yangu nimeifunga na kamba, alafu nilikuwa nimenunuanga super drum. Juu sasa unajua already nilikuwa nishazoea shida ya maji huko Kahawa. So the first priority nilikuwa nimepatia super drum. Niko na super drum na mtungi. Alafu niko na mattress nimeiweka kwa gunia nimeifunga na kamba, hapo ndani kuna bed. Nikabebana nazo kutoka Kahawa Wendani mpaka huko Githurai 45 huko Mwiki Primary. Nikaenda nikaingia kwa nyumba juu, na hivyo ndivyo nikaanzanga maisha yangu ya Githurai 45 bana. Sasa juu sikuanga na curtain, ungeona venye nilikuwa nachomokanga kwa hiyo nyumba kama kininja. Ile yenye unafungua mlango unachungulia kwanza kama kuna jirani anakucheki, alafu unachomoka. Wa! Juu hautaki mtu akuone. Alafu kwanza nimekumbuka hiyo first floor, choo zake zilikuwanga hazijamalizwa. So ukitaka kwenda washroom lazima uteremke huko ground floor hata kama ni usiku. Alafu ni zile choo za ball zenye lazima uteremke na maji. Yenyewe lakini Mungu amenitoa mbali. Hey! Hey! Sasa ni mimi natokanga bedroom yangu niko ndethe na naingia washroom na najisaidia na nawa mkono, natoka napita kwa fridge nafungua soda napiga sip ikiwa hivyo na chupa na rudi. Hey!
I'm here to brag about God, man. Kama hamja go through half of the things I've gone through, hamwezi understand kwa nini nakuanga excited na blessings kidogo kidogo. Lakini mimi I am God's piece of work bana. Mimi ndio najua mahali Mungu aliniokota tu. Hata hamjawahi nijua. Hata hivyo mnasemanga mnanipenda na wachekesha sijui nini, hamjawahi nijua kama si God. Angeniachilia. Kwambia mimi nimebakisha kidogo niokoke nianze kuwahubiria. Sasa sijui kama sadaka mtakuwa mnatoa ama hamtakuwa mkitoa. Ama mtaleta za umbwaki. Mazee nikahamanga hivyo sasa, nikatokanga Kahawa Wendani nikakuja nikakaa hiyo single room kama 6 months. Then now I moved to my first ever bed sitter ever ya 7500. Hey, ndio sasa nika experience kupupu kwa nyumba, kuoga kwa nyumba, niko like kumbe hivi ndivyo nyinyi, kumbe hivi ndivyo nyinyi watu iko sikia mzuri bwana. Then now I started loving, yani nikaonja maisha mzuri, nikaanza kutamani hiyo maisha mazuri kuwe lifestyle, si ya kuonja naondokea, kuonja naondokea. Nikakaka hapo bedsitter, nikahamia one bedroom. Hapo si ndio mapenzi sasa ikanikamata. Si mnajuanga mapenzi ikikukamata, by the time umalizane nayo unakuanga imekula dust na ikarudi nyuma step kama 20. Hivyo ndivyo nilipigwa heartbreak ya mwaka mpaka nikajipata nimerelocate to Diani. Nikaenda huko maisha nayo ikaamua kunibisa. Ikaamua wewe pia wewe na wewe unaleta ugithurai huku, unadhani huku ni Nairobi. Oh. Lakini watu wa Diani niko sure waliniroga. Hao watu ni moto. Anyway guys, hivyo ndivyo nilihamia Githurai. So leo tu nimepita hii barabara, nimepita hivi nakumbuka, yani imenipatia ma memory. Lakini at least hiyo maisha ya Githurai, isipokuwa hapo ka season kenye nilikuwa nimetoka Wendani niliteseka kidogo. Haikuwa maisha ngumu yani. Already yani nilikuwa nishajua kuhustle. Lakini life is what you make out of it. When you fall, you can either decide to sit down, why no you want, cry, nini nini, ama dust yourself and move on bana. Wewe ndio utaamua venye unataka. So guys, if you haven't subscribed, you'll miss out. You'll miss out. Please subscribe, share, like, comment. I need you more than you need me. I sorry to say so,